Wengi wanaanzisha hizi taasisi NGOs. Kuna wenye malengo mazuri, kuna ambao wanaanzisha tu kama kivuli. Ukipata taasisi kama hii ikaenda ikafanya kile kilichokusudiwa na kile wanachokisema wanakifanya, na mpaka leo tunahitimisha kwa salama na tukiona kweli wameenda wakasimama kwenye malengo yao, ni wakupongezwa na kupigia mfano na kuwapigia makofi sana. Naomba tuwapongeze, kwani tumeona taasisi zinakuja zinajielekeza katika hili, linaenda kufanya lile, na mengine ndio yamekwenda kuwapotosha na watoto wetu kabisa katika mashule. Wanaenda kuwafundisha watoto elimu ya uzazi na malezi ya vijana na rika, badala ya kufanya yale yanayokusudiwa ya kimila, ambayo sisi vijana wanafundishwa masuala ya jando na unyago, masuala mazima ya jinsi ya kuheshimu koo na zile rika, masuala mazima ya kuweza kuchukua majukumu katika familia, na jinsi ambavyo hata ukienda ukaolewa, ukaoa, ukatunza familia yako. Leo hii wanaenda kufundishwa masuala ya ndoa ya jinsia moja. Wanaenda kufundishwa jinsi ya kutumia vidonge vya kuondoa mimba asipate mimba. Wanaenda kufundishwa mambo ambayo yako nje ya utamaduni wa Kitanzania. Na mimi nimesema niseme hili, ndugu zangu, sisi wote ni karibu majority hapo, 80% sisi ni wazazi. Naombeni sana tuwe makini na vijana wetu, tuwe makini sana na vijana wetu. Na hapa Uyui tumeshapata hawa mapopo bawa, wamekuwa wakienda kuwatafuta watoto wa kiume wanawalawiti, na lengo ni la shetani kwenda kuharibu familia na koo za Kiafrika na koo za Kitanzania. Naombeni sana tukae karibu na watoto wetu wa kiume, na hata huko tunapokaa kwenye majumba yetu tunakaa, baba mtoto wa mjomba ametembelea, basi atalala na watoto wengine kwa kawaida, tuwacheki. Sasa hivi asiaminiwe mtu yote. Kama baba mzazi anaweza akamlawiti mtoto wake, sembuse mtu wa ndugu au mtu wa nje. Sisi hapa manispaa tuna kesi mbili. Baba mtu mzima alimlawiti mtoto, kuna mwalimu naye wa kujitolea naye ameenda kumlawiti mtoto ambaye alikuwa amepewa aweze kumsaidia kwenye masuala ya tuition, ndio yeye ameenda kumgeuza yule mtoto wa kiume. Kwa hakika ni janga ambalo tunaomba sana, tunaomba viongozi wa dini na hata viongozi wetu, wazee wetu wa Swezi, haya masuala ya ndoa ya jinsia moja sidhani katika tamaduni za Kiswezi na za Kiyege na za Kinyamwezi zinakubalika. Hakuna kitu kama hicho. Tunaombeni tulaani katika kwa njia yoyote tutakayoweza kulaani hili jambo. Na mimi niwashukuru, nimeona hapa kisu kimewekwa na kibuyu na mvua ikakatika. Hongereni sana Wayege. Mnandai shilingi 20,000 nitatoa hapa kwa ajili ya hii teknolojia hii mlioifanya hapa. Sasa kama tunaweza kuzuia mvua isije, tukaistopisha kwa muda mpaka tumalize shughuli zetu, tunashindwa kuwastopisha hawa wanao walawiti watoto? Tunashindwa? Si anaweza akaamka tu haoni kitu, anajitazama hamna kitu, mnashindwa. Alafu anajiuliza kumetokea nini? Ataenda kutafuta ukoo wa yule mtoto aliyemfanyia vile vitendo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba tushirikiane jamani, hili ni janga, sio kitu cha masiara, sio mchezo. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaanza kidogo kidogo, sasa moto umefukuta. Hauwezi kuenda sehemu yoyote hata ya kijijini usiamue hilo jambo alijatokea ama hawalijui.
Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani. Mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sam Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua kwa Kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.